Tukisonga mbele ni kwamba ilikuwa ni furaha na shangwe wakati kituo cha redio cha Kitwek FM ambacho kinamilikiwa na shirika hili la utangazaji la KBC kilipoadhimisha miaka 12 tangu kianze kuhudumu. Kituo hicho ambacho hupeperusha matangazo yake kwa lugha ya kiKalenjin kiliandaa maonyesho ya barabarani katika kaunti ya Bomet ambapo mashabiki walikutana na watangazaji wanaowapenda na kula keki pamoja ili kusherehekea uhusiano wao ambao umedumu kwa zaidi ya mwongo mmoja sasa. Tilio Marko ana mengi zaidi.
Eneo la Konoin, kaunti ya Bomet ni mbwembwe na vifijo. Kituo cha redio cha Kitwek FM kinaadhimisha miaka 12 ya burudani, elimu na kuungana na mashabiki wake wa kufa kuzikana. Mashabiki wa kike na wa kiume walikuwa na faraja tele kupata fursa adimu ya kujumuika na watangazaji wanaowaenzi.
For the last 10 years I've been listening to Kitwek, that is 98.0, that is from Bomet.
Hata mvua haingewazuia. Walijionea wenyewe wale wanaowasikia kila siku kupitia redio ya Kitwek FM.
Bichu mi batai yon akomasi ongelen kole au amo boiboi.
Kitwek, we also have social media pages where you can also follow us. Tuko na Kitwek FM official fan page. We have Twitter accounts, we have Instagram.
Kituo hiki kinatumai kupanua zaidi usikilizwaji wake ili kuunganisha jamii ya Wakalenjin katika kila kona ya taifa hili.
Yes, we've been able to give programs to our audience that have enabled them to do very major things in their lives, especially in terms of farming. Rift Valley is generally the breadbasket of the country, the maize, the tea, the coffee, the wheat and everything. And I think our farming programs have enabled our farmers to become better farmers.
Tilio Marko nikiripotia Darubini.